Sasa sikiza, nakwambia nini bro? Nakwambia nini bro? Daily hapa mogoka daily bro. Hapa hakutemeki bro.
Wacha.
Hakutemeki bro.
Yaani Daily Sheshe kama Daily Nation.
Daily session.
Ah, sasa basi kwetu sijakwambia basi kule kwetu.
Daily nation bana. Hapa daily mogoka bana. Niambie.
Kwetu juzi tumeshikwa samaki kama ubavu wa nyumba.
Ha? Ha? Asalale.
Nini? Mimi sinawaambia.
Ah?
Ubavu kama nyumba,
Takutoa roho.
Kai nyumba.
samaki.
La ila la ila.
Samaki huyo bro.
O samaki.
Huyo samaki.
Papa ama nini samaki yote?
Huyo.
Samaki Mwafrika ama mzungu?
Huyo. Huyo kidogo namuona combine na kihindi hivi.
Huo samaki mzungu si Mwafrika.
Ona. Sasa huyo wa kizungu nakwambia alishikwa juzi.
Aha.
Eh? Oye, wewe jamaa naambia kwa samaki mzungu anakataa.
Na wakati nikasema,
Amna.
Hujasikia?
Amna.
Hamna.
wakati Yona alimezwa na samaki,
Hamna.
Ngoja, ngoja. Huyu jamaa vipi bana?
Yona alimezwa na samaki.
Alimezewa wapi? Ngoja.
Wakati Yona alitumwa na Mungu akaambiwa, nenda kwa watu yangu. Vijana, mbona mnakubali kupotea njia?
Utatoa roho vipi bro?
Vijana, nauliza namna hii, unaweza kuwa unamjua Yesu?
Eh?
Yesu.
Oi.
Odo. Oye mazee, siko baya lakini mimi mwenyewe ni mgeni hapa mtaani.
Hiyo ni kupotea njia.
Labda oye, kwambie
Yesu mbele mbele bro. Uko mbele bro.
sasa siko baya.
Yesu yuko hapo. Mbele mbele bro.
Tambua Yesu uko mbele tukampata Yesu.
Yesu yuko mbele bana. Hatupangwingwi.
Kijana, hiyo ni kupotea njia. Wakati nasema kama unamtambua Yesu, niambia nitembee na mnaenda nikamtafuta huko.
Hapana bro. Hatupangwingwi.
Uko ulizia ulizia, mimi ni mgeni ndugu yangu. Siko baya.
Ulizie.
Mimi simjui Yesu, mimi ni mgeni.
Hapa tuna mirungi.
Nitaenda kufanya kesho sababu yenu. Nifanye maombi ya usiku sababu yenu.
Sawa sawa Yesu.
Inaonekana mumtambue Yesu.
Sawa mtumishi.
No.
Ulizia pale mbele unaweza kumpata Yesu vizuri sana.
Hey, no.
Naona vijana ni kama mmepotea.
Sisi ni wageni mtaani.
Yesu mbele, uko mbele huko.